Kuanzia church wazee wakawa wananiita jina kama la utani la Papa Benedict. Sipokuwepo mi sometimes natamani kucheza na watoto wenzangu, lakini nisipokuwepo kanisani ina maana ujue kwaya inaimba bila vyombo.
Nataka kufahamu labda connection ikaaje mpaka ukaingia Beyond Entertainment na kuwa producer hapa.
Akasema gonga beat hapa, kama unaweza kagonga beat live tuone hapa. Nikagonga beat, wakasema kachukue nguo zako.
Msanii ili utoboe au producer ili utoboe ni lazima ufanyie kazi da.
Mi waga sitem Dodoma kama mkoani, yani Dodoma ni makao makuu ya nchi. Yani Dodoma ndo nchi yenyewe. S2kizzy ni miongoni mwa producers ambao mimi naelewana nao sana, nawasiliana nao sana, na amekuwa hata akifika Dodoma pia lazima nicheki.
One ladies and gentlemen, popote pale ambapo nitazama, hii ni FGA TV bana, location inasoma maili 2 Oysterbay, kipande cha Dodoma Tanzania, katikati ya mji mkuu wa Tanzania, na location bana inasomeka kama nilivyokuambia Oysterbay. Mita fulani hivi utulivu like Oysterbay ni Oysterbay, lakini Oysterbay fulani hivi ya Kiswazi nini, kama unavyoona background vitu ni vingi, na kitu ambacho kimetufanya kutia timu kipande hichi hapa ni kupiga story na moja kati ya washikaji ambao sasa hivi wanafanya fresh kwenye game ya Bongo Flava. Ni producer moja noma sana anaitwa Papa kutokea Beyond Entertainment, na sisi kama FGA TV kupitia Top Stars tumeona leo huyu jamaa ndo anaweza kawa star wetu, tukapiga naye story kuhusiana na yeye, pia kufahamu vitu vingi kuhusiana na yeye. Mimi naitwa Victor Lusega, ukiniita G Santa Fasibon, pia nakuwa mizuka au vipi? Amenia za kutosha kwa kila mmoja ambaye amechill na sisi anaitazama FGA TV, na this time around tunakuambia kwamba hili ni chimbo jipya. Kwa hiyo kaa kitaalamu, vitu vingi ambavyo ni poa vya Kinyamwezi vinakuja hapa hapa kupitia FGA TV. Yes bana, kama alivyokuambia leo tuko zetu Beyond Entertainment HQ au vipi, moja kati ya vipande noma kabisa kutokea hapa Dodoma Tanzania, na kama unavyoona bana tuko jikoni, sehemu ambayo mizigo inapikwa, ngoma kali zinapikwa, and of course tuko na producer ambaye nilikwambia before kwamba tumekuja kupiga naye story ambaye ni star wetu kwa leo, anaitwa Papa au vipi? Inakuwaje mzee wangu Papa?
Kama kaa unyama ndugu yangu.
Shwari? Oh, kitambo sana mzee.
Muda mrefu simu tu ndo zinaitaga.
Au sio? Bana, nataka tuanzie hapo. Tumeona mara nyingi wasanii wengi ambao wanafanya muziki, of course tuna chui, tuna simba, tuna tembo, lakini ukaamua engo yako tofauti kabisa, ukaamua kujipa Papa. Nini hasa ambacho kilikufanya ukajiita Papa na sio vinginevyo?
Mi nafikiri nilianza kuitwa Papa kabla ya hizo zingine zote ambazo umezitaja, na ilianza muda mrefu. Mimi nilianza kuitwa hivyo kuanzia kanisani, yani kuanzia church wazee wakawa wananiita jina kama la utani la Papa Benedict. Sasa mimi jina langu kabisa ni Paulo. Kwa wazee wakawa wananiita Papa Paulo na nini hivyo, yani vitu vya design hiyo. Kwa sikuwa na maana ya kujiita Papa as mnyama labda au kama AKA ya namna moja au nyingine, lakini wazee walikuwa wanaona kama ina match tu, wakiniita jina langu wanaongezea na Papa. Kwa baadaye Papa ndo ikawa imesimama, watu wote mtaani wananiita Papa. Nilikuwa mdogo sana, ni kuanzia mdogo mimi wamezoeaga kuniita hivyo, kiasi kwamba hata bi mkubwa wangu mwenyewe anajiita Mama Papa. Yani ni official, yani ni official ya. Kwa nafikiri hizi zingine hizi chui, tembo nini tumekuja kuzishuhudia. Hawajaiga, lakini nimekuja kuzishuhudia mimi nikiwa tayari naitwa Papa, yani si bila kuamua kwamba niitwe hivi kwa sababu gani. Yeah.
Aina noma bana. Papa of course sasa hivi ni moja kati ya producer noma, producers wa noma kabisa ambao wanafanya fresh. Na watu huwa wanatamani sana kujua labda background yako ulianzaje mpaka ukajikuta unakuwa producer mnoma kabisa.
Background yangu mimi nilianza na kuimba. Nilianza na kuimba, nilianzia church kwanza. Kanisani nilikuwa nimeanza kupiga kinanda tangu na miaka 6 kama sio 8, yani udogoni kabisa nilianza kupiga kinanda na nikawa ndo nategemewa kanisani. Yani nisipokuwepo mi sometimes natamani kucheza na watoto wenzangu, lakini nisipokuwepo kanisani ina maana ujue kwaya inaimba bila vyombo. Ya kwa nilianza kuanzia mdogo sana mambo ya mziki mziki, baadaye nikawa na chana, nikawa naimba kwenye hizi sherehe sherehe za shule hizi za utotoni huko, naandikia wenzangu nyimbo, tunaenda kuperform labda kwenye mahafali na nini. Ya, yani nimeanza kuimba hivyo kanisani, ma Sunday school, kwa nilikuwaga nimeanza kuimba. Yani kuja kuwa producer ni kwa sababu ya kujitengenezea mimi beat za nyimbo zangu. Yani baadaye baada ya kuwa nimeshakuwa nimeujua mziki, kwa sasa nikaanza utundu utundu kujifundisha kompyuta. Bahati nzuri kukaaga mtaani kuna jamaa yangu mmoja alikuwaga ana kompyuta, kwa nikaonaga ile file ya kutengenezea beat na nini, nikaanza kujifunza. Sikuwahi kufundishwa, sikuwahi kumuona mtu yeyote akifanya.
Yani nilijifunza tu mwenyewe mpaka nimefika stage nimeiva kabisa bila kukutana na mtu yeyote ambaye anafanya beat au kujifunza kwa mtu au kufundishwa wala kusoma sehemu yoyote mtandao.
Okay, na connection ikaja mpaka ukajiunga Beyond. Tunafahamu kabisa kwamba papa unatokea Mlali, of course, moja kati ya maeneo ambayo yameshatoa watu wengi back in the days. Namkumbuka mwana mmoja kwa anaitwa Mangingo, of course, ni miongoni mwa washikaji ambao kwa kitambo hicho kwa wanafanya poa sana, lakini baadaye kama wakaja wakapoteana. Of course Mlali pia ni moja kati ya maeneo ambayo yanatoa mastaa sana kwa kipindi cha nyuma. Nataka kufahamu labda connection ikaaje mpaka ukaingia Beyond Entertainment na kuwa producer hapa.
Kwanza kama ulivyosema, watu kama kina Maningingo ni watu ambao wametuinspire, tumekuwa tukiona, tulizoea sisi kwa sababu kina Maningingo anaanza kutoka sisi watoto wadogo kabisa, yani ndo tunaanza kuona kuna msanii nyumbani anaonekana kwenye TV, anaenda kurekodi da. Kwa wametuinspire na tukaanza kupenda zaidi kufanya mziki kwa sababu tunaona kumbe vitu vinawezekana na watu wanaweza wakafanya kama tunavyoona nyimbo za watu wengine huko. Tulikuwa tushazoea tu kwamba msanii inabidi awe da awe wapi, lakini tukaanza kujua kwamba kumbe mtu anaweza akatoka hapa akawa msanii. Kwa baadaye sana sisi tumeanza kujitambua, ndo tumeanza na sisi kuimba, kufanyaje na kuwa wasanii. Kwa mimi nilianza kuwa msanii, nikawa najitengenezea biti zangu. Hata watu ambao nikawa nawatengenezea kule nyumbani ni watu ambao walikuwa wanasikia nyimbo zangu kwamba oya, umejifanyia mwenyewe, watu ndo washikaji zangu na nini, mpaka wana wengine wanaanza kuja na watengenezea beat na warekodia. Namna ya kufika Beyond ni wimbo wangu, nilifanya wimbo wangu na mwanangu mmoja hivi, mwanangu Nito. Ya, nilifanya wimbo, nilishirikiana naye. Bahati nzuri kukaa kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Chikoti. Ya, alikuwa anasoma huku. Alikuwa anasoma kitu kama Jamhuri hapo something, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa anasoma huku. Alivyopataga ule wimbo akamtumiaga mshikaji wangu mmoja ambaye ndo meneja wangu mpaka sasa hivi, anaitwa Robi Mgaya. Ya, alivyomtumia wimbo ule, Robi akamwambia huyu aloimba huyu ni mtu unamfahamu kabisa. Chikoti akamwambia huyu ni mtu namfahamu, ni kijana wangu, yuko Mlali, mkali sana. Basi nani Robi akanicheki akaniambia, bwana, nimesikilizishwa wimbo na mwanangu mmoja anaitwa Chikoti, kaniambia huu ni wimbo wako. Uko wapi? Nikamwambia niko Mlali. Robi alinitumia nauli. Akanitumia nauli kwamba bwana, nilikuwa naomba ufike town, mtu jaribu kukusikiliza vizuri. Nikafika mjini, wakawa na play tena ule wimbo. Bwana, huu umeimba wewe? Nikamwambia yeye, nimeimba mimi. Akasema sisi tulikuwa tunataka uwe msanii wetu. Tukusaini kwenye lebo.
Kwamba mchongo ambao ulikuleta ni kuimba, sio kuproduce, sio?
Ya, yani wenyewe waliniita kwa sababu walisikia huo wimbo. Kwa baada ya kufika hapa, nilikuja kama inabidi nisainiwe kama msanii, lakini baadaye wakaniuliza huu wimbo umefanyia sehemu gani? Nikamwambia wimbo nimeproduce mwenyewe. Akamwambia wewe ni producer pia? Eh. Beat hii umegonga mwenyewe? Eh. Hem, tusikilizishe na beat zako zingine. Ndio hapo nikaanza kuplay. Akasema gonga beat hapa, kama unaweza kugonga beat live tuone hapa. Nikagonga beat, wakasema eh, kachukue nguo zako. Yeah.
Ingia town, si ndio? Of course, pia kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na watu kuhusiana na Beyond Entertainment. Mara nyingi tumeona kwamba Beyond imekuwa maarufu sana kwenye ku produce ngoma ambapo producer ambaye ndio wewe unasimamia, I mean, imekupa umaarufu mkubwa kiasi kwamba watu wanasahau kwamba Beyond ni record label au ni studio. Hii unaweza ukaliweka wazi labda ikoje kati ya record label au studio?
Hii ni kuna record label humo humo na ni studio. Yaani studio kwa maana kuwa inafanya kazi za wasanii wote. Lakini record label kwa maana ya kuwa ina wasanii pia ndani yake.
Au wasanii kama wewe, kwa sababu tumeona kama hamna majina makubwa sana ambao ukiacha wewe labda kama na kina Nito, wengine ni wepi?
Kuna Jesse, yeah, kuna Davi Codman, yeah, kuna mtu alikuwa anaitwa Idali Skoda. Wapo wametoka hapa kina Gifted Son, kina 16 washaikuwa wote studio ya Beyond. Na Beyond watu nafikiri ni vizazi na vizazi vinabadilika, ndio maana wanakuwa wana labda kizazi cha sasa hivi ni kizazi changu zaidi, kwa wamenifuatilia kwa ukaribu, lakini mimi Beyond ndio imenijenga mpaka nimekuwa hivi. Yaani Beyond ndio imenijenga. Sio kama mimi nimefanya kazi kubwa sana kiasi kwamba mimi ndo naitengeneza Beyond. Beyond nimeikuta ndo imenitengeneza.
Na Bion ilikuwepo kuanzia miaka 2000. Ya, ilikuwepo kuanzia Dar, ilikuwa inaitwa kama Kawa zamani, wa producers walikuwa kina Makochali. Ya, yani Bion ni ya muda mrefu kiasi kwamba vizazi vikija vya vizazi vya nyuma ambavyo vilikuwa vipo active kwenye muziki vinaijua Bion ni studio ya namna gani. Walikuwepo wasanii kama kuna wasanii kina Chele Amani, unamjua Chele Amani? Ya, sasa kina Chele, kuna wimbo mmoja ilimbaga naomba unipende kama nilivyo. Yule sasa ulikuwa ni wimbo wa msanii wa Bion. Kina Hadmadi wale sijui ni wewe unanifanya nijisikie niko juu. Wote wale pale walikuwa ni wasanii wa Bion. Ya, kwa baadaye ilivyohamiaga Dodoma ndo kukaa kuna wasanii kama kina 16 wote walianzia hapa. Na producers pia walipita hapa wengi. Kimambo ashawahi kufanya kazi hapa, Bin Laden katokea hapa. Yaani mimi nimefika hapo wananiuliza kama wewe ni producer, sisi producer wetu hapa ni Bin Laden, lakini sasa hivi amekuwa naye mtu anahitajika zaidi Dar, anakuja anahitajika huko, kwa hapa mara nyingi panakuwa hamna producer. Hivyo ndo nilivyotokea.
Okay, na noma. Bana, inaaminika kwamba maproducers wengi ambao wanafanya mikoani huwa inakuwa ngumu sana kutoka, lakini pia Papa tumeona ni miongoni mwa wasanii ambao maproducers ambao wanafanya kazi kutokea mkoani, namaanisha Dodoma Tanzania, lakini pia umekuwa na jina kubwa sana. Mimi nataka uliweke wazi hii kasumba ambayo ipo kwamba msanii ili utoboe au producer ili utoboe ni lazima ufanyie kazi Dar. Hii imekaaje Papa?
Hiyo nafikiri ni mimi ni namna tu ya ubishi. Yaani mimi nimefanya ubishi kwamba ya sio lazima niende Dar, kwa sababu nilikuwa nahisi ulimwengu tuliofikia sasa hivi ni ulimwengu ambao umekaa kiteknolojia zaidi na ni ulimwengu ambao uko mtandaoni zaidi. Yaani ulimwengu umechangamka, yani dunia imekuwa kama kiganja. Kwa sisi kuna producers, watu wanafanya nyimbo, tumeona kina Diamond wanafanya nyimbo na kina Chris Beat huko wa Nigeria. Watu wanaenda kushuti labda South Africa. Tuna download nyimbo za kina Chris Brown wako Marekani. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kumbe naweza nikafanya mziki popote pale na watu wakaupata. Kikubwa ni teknolojia imekuwa kubwa, naweza nikafanyia mziki hapa, ukafika Dar, ukafika Mwanza, ukafika sehemu gani. Ya, kwa nafikiri ni ubishi. Alafu pia mi waga sitem Dodoma kama mkoani. Yaani Dodoma ni makao makuu ya nchi. Yaani Dodoma ndo nchi yenyewe. Sema mji wa kibiashara umekuwa Dar es Salaam kwa muda mrefu. Lakini Dodoma sichukulia kama mkoani kwa sababu wasanii wanafika kila siku, ma event yanafanyika kila siku. Yaani hapa wasanii ndo center, yaani lazima kama wanapita wanaenda Mwanza, wanaenda wapi, lazima wafike hapa. So ni rahisi kuwa link au kukutana na watu kufanya nao kazi kama nikiwa Dar. Lakini pia naweza nikafanya kazi na mtu ambaye niko mbali naye, naweza nikafanya beat, nikamtumia beat labda Kusa yuko Dar, nikamtumia beat labda Stamina yuko Dar, akarekodi akanirudishia kama ni vocal. Nyimbo zinafanyika hivyo. Sio lazima nikae na Stamina hivi anakoana tufanye wimbo. Mimi nafanya kazi na watu ambao wako Kenya, wako Malawi. Hivyo hivyo wanaona mtandaoni tu akinicheki Instagram, bwana napenda kazi zako, tufanye kazi, tunapata mawasiliano, namtumia mziki, ananipa idea, tunafanya kazi. Kwa hiyo sasa inabidi niende Malawi sasa nako ili nikafanye kazi na watu wa Malawi, sio kweli. Yeah.
Haina noma bana Papa, kuna kipindi fulani hivi nilikuwa napitia pitia posti zako nikakuona huko Pluto pale. Ilikuwa mchongo gani mwanangu?
S2Kizzy ni miongoni mwa producers ambao mimi naelewana nao sana, nawasiliana nao sana, na amekuwa hata akifika Dodoma pia lazima nicheki na kuwa kama mwenyeji wake. Yeah, tuta share idea, tuta share moment, tutatembea. Na nikifika Dar pia namcheki. Hata tukiwa tuko mbali na mbali tunawasiliana. Ni mtu ambaye ananiambiaga vitu vingi kibiashara, ni mtu ambaye anakubali pia uwezo wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa moyo kwa namna moja au nyingine na kunipa baadhi ya njia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukifanya hichi noma, ukifanya hichi sio sawa. Wewe una talent kubwa, unafanya kila aina ya muziki, kwa hiyo inabidi ufanye hivi, ufanye hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nawasiliana naye sana. So nikifika labda Dar, hata kama nimeenda kwa mitikasi mingine, ni mtu ambaye lazima nimcheki na nifike studio. Na yeye amekuwa ni mtu ambaye anaweza akanipokea muda wote.
Okay. Haina noma bana, mpaka sasa hivi Papa ni miongoni mwa washikaji ambao mmetengeneza hits nyingi kinoma noma. Of course ukizungumzia ngoma kama ya Kusa Fundi ni mikono yako by the way, lakini pia kuna ngoma fulani ulifanya ya Mabantu, ukaja ukafanya ngoma za kina Frida. Mimi nataka unipe top 5 ya ngoma zako 5 bora ambazo wewe binafsi unasema hapa nilinyoosha.
Ngoma tano bora.
Hata usipozipa namba, yani vyovyote tu.
Naweza sitoweza kukumbuka kwa haraka haraka kwa sababu nyimbo ni nyingi kweli kama ulivyosema. Lakini kwa haraka haraka nafikiri Maelekezo chapter 1 ya Moni Centrozone nitaiweka na Maelekezo chapter 4 pia, japo maelekezo zake zote ambazo nimezifanya zote ni kali, kwa hiyo ningeweza kuziweka zote, lakini nitahitajika kutaja pia na nyingine. Kuna wimbo ambao mimi naupendaga sana niliufanya wa Linux unaitwa Aza. Sio wimbo ambao ulibasti kiasi hicho, lakini mimi nikisikilizaga na enjoy, waga siuchoki kwa sababu nilipiga mziki fulani wa kikubwa sana. Yaani ukisikiliza unaona kuna mziki kama bendi imepiga, yaani mziki fulani hivi ukiusikia unaona kabisa huu ni mziki. Ya, ni miongoni mwa nyimbo ambazo waga nazikubali na nikizisikiliza waga na enjoy kuzisikiliza. Lakini wimbo mwingine nafikiri ni Fundi hiyo ambao utakuwa ni wanne huo Fundi, wimbo wa Kusa. Na wimbo mwingine nafikiri kuna wimbo wa Stamina. Kuna wimbo wa Stamina nilimfanyia, kafanya na Good Luck Gosbet, unaitwa Narudi. Ya, Narudi. Hizo ndo ambazo naweza kuzitaja kwa haraka haraka, lakini zipo nyingi sana na zipo nyingine ambazo hazijatoka nazipenda kuliko ambazo zimetoka. Yeah.
Okay. Nakumbuka siku moja nilikuwa napiga story na Rapcha Shaitan Boy. Nakumbuka kuna EP moja shai kufanya, lakini pia wewe uliproduce ngoma kama I think kama tatu hivi kama sikumbuki vizuri. Ananiambia moja kati ya washikaji ambao wana respect sana kwenye game ni Papa, mshikaji fulani hivi humble, mnyenyekevu, anakuelewa, anaelewa kazi namna kufanya na vitu kama hivyo. Labda hii unyenyekevu wako kwenye game unahisi ndio kitu ambacho kimekufanya kuwa na jina kubwa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, au kuna kitu kingine ambacho kinaweza kaa behind?
Kwanza umemtaja Rapcha hapo tayari nimekumbuka kuna nyimbo sijazitaja. Ya, na nimefanya naye nyimbo nyingi sana na ni miongoni mwa my favorites, yani ni nyimbo ninazozikubali sana ikiwemo 40 Missed Calls ile ambayo haikuwa na sign. Kwa mtu ni watu wachache sana ambao walikuwa wanajua kama nimeproduce, na ni miongoni mwa nyimbo zake. Nafikiri kwenye nyimbo zake tatu ambazo zina ni most viewed kwenye YouTube, nafikiri ile inaingia ya 40 Missed Calls. Rapcha bwana, Rapcha nafikiri aliongea hivyo kwa sababu mimi Rapcha ni miongoni mwa wasanii ambao ni wanangu sana. Wanangu sana, yani wasanii ambao wanangu sana. Nafikiri ukimtoa Kusa atakuwa ni Rapcha mwingine. Yani wanangu sana ambao tunashare stories za, tunapiga tu stories za kawaida yani kama wana yani. Ya, Rapcha alini surprise kwa sababu mimi nilivyoanza kumsikia, nilianza kumsikia akiwa anafanya vizuri. Yani kipindi kile anaachia yale malisa manini. Mimi nimekuja kuonana naye siku ambayo alitengeneza Maelekezo chapter 2 na Moni Central Zone na Maarifa. Nimekuja kuonana naye pale na mimi nafurahi kumuona mtu ambaye namkubali, yani kwamba da mwana sijawahi kukutana naye lakini namkubaliki sana. Na sikumwambia. Lakini alivyokuja tu akaniambia, "Papa vipi mwanangu?" Nikamwambia fresh. Da mwanangu mimi shabiki yako sana. Kwa yani kwanza ile ilinipa moyo yani kwamba oya huyu mwanangu ananiambia mimi sijui hata kama ananifahamu lakini ananiambia mwanangu mimi shabiki yako sana wewe noma. Kwa kuanzia hapo nikaonaga ni mwana ambaye yuko humble na ni mwana ambaye anafanana pia baadhi ya vitu na mimi. Yani mimi sio tu kwenye muziki, yani mimi ni mtu ambaye na discipline kwenye maisha. Yani nikogo hivyo, yani ni mtu ambaye niko si fake, niko hivyo. Lakini pia kama mtu akiwa kuna engo fulani hajaenda sawa na mimi, pia ataniona mimi kama siko sawa, yani ni mieyusho, lakini mimi ni mtu ambaye nimenyookaga tu ya. Kwa aliongea hivyo kwa sababu hivyo ndo nilivyo, yani sio na fake au sio nafanya sijui niwe mnyenyekevu sijui kwa ajili ya game au kwa ajili ya nini. Yani nipo hivyo, yani hata nyumbani nimekuwaga mtu wa design hiyo kiasi kwamba hata mi bi mkubwa wangu ukienda nyumbani kuna baadhi ya kesi unaweza kumpelekea akakwambia huyo sio mwanangu, yani mwanangu hawezi kufanya hivi. Mimi hadi kanisani nilikuwaga naenda kwa sababu ya utoto, sasa nimekulia pale, nilikuwa naenda hadi kanisani kama hivi unavyoniona. Yaani naenda church nikiwa nimevaa hivi au na nywele kubwa, lakini walikuwaga wananielewa kwa sababu pia wananijua mimi ni sijawahi kuwa na tabia ya mieyusho, sijawahi kuwa yani na wanangu masela, lakini mimi sijawahi kuadapt hizo tabia zao. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa huyu muonekano wake huu ni wa ujana tu na usasa, na ni mtu ambaye Fanya mambo yake ya sanaa sanaa, lakini hana tabia yoyote, yani muonekano wake hauashirii tabia nyingine yoyote. Ni mtu safi, mnyenyekevu, ana heshima, yani hivyo. Yeah.
Okay, labda out of muziki, ni kitu gani ambacho unakifanya kwa sasa hivi? Kwa sababu kuna watu wanakuwa wanauliza labda Papa ni producer, kuna mchongo mwingine ambao unaofanya labda out of muziki?
Mwanangu, mchongo ni kutafuta hela. Yeah. Mchongo ni kutafuta hela. Mchongo ninaofanya ni kutafuta hela. Yeah, ko no matter nitakuwa nafanya kitu gani, lakini as long as target yangu ni kupata hela. Yeah. Na sisi bado vijana, kwa kupata hela inabidi upige miguu mingi, yani kwamba yani uwe kipa na ndani, yani unafanya hichi unafanya hichi, kwa usishangae kesho nikawa kuna kitu nimefanya udalali, nimekuwa mtukati. Yani kutafuta hela kuna namna nyingi, yani siwezi kuelezea.
Ila sio kukaba.
Akukaba hapana, yani sio kwa namna yoyote ambayo sio halali. Lakini cha msingi ni kujituma na kuwa mbunifu, kutafuta riziki katika namna sahihi, lakini kwa juhudi zote. Yeah.
Labda kwa hii mitikasi ambayo unaifanya Papa ya kuimba lakini pia kuproduce, labda kuna mtu yoyote kwenye ukoo ambaye ashai kuifanya kama labda maza, father au babu huko back in the days, kuna mtu yoyote ambaye labda akakurithisha hiki ambacho unakifanya?
Mimi ukoo wa bi mkubwa kuna hadi kwaya ya ukoo kabisa. Yani watu ambao wanaimba imba, ni watu wanapiga mamuziki, yani ni watu wa muziki kabisa. Ni kiasi kwamba hata bi mkubwa wangu, mimi nimezaliwa nimemkuta bi mkubwa wangu anafundisha fundisha kwaya kanda za nyumbani zile. Anafundisha kwaya sehemu nyingi sana, mpaka sasa hivi anafundisha kwaya. Ni mwanakwaya ambaye ana nafasi, anasikilizwa sana na ni ana jina kubwa sana. Yaani mimi hivi unavyoniona, huwezi kuamini mimi nikirudi pande za nyumbani na yani wilaya nzima ile kanda yote ile, mimi
Ina noma Papa. Bana, kipindi tunamalizia malizia cha mwisho kabisa. Mimi nataka kufahamu labda ni kitu gani ambacho ushai kukutana nacho, yani kigumu kiasi kwamba ukajikuta kama unataka ku give up kwenye hii game.
sijawahi kukutana na changamoto ambayo ikanifanya mimi nitamani kuacha kufanya muziki. Yaani hata ikitokea nikaja kuacha, basi sitoacha, nitasimama kwa muda, nitaendelea kufanya muziki. Sijioni kama nitakuja kuacha kufanya muziki, kwa sababu muziki umekuwa una kawaida kama yani kama unaathirika hivi. Yani ukishakuwa unafanya muziki ni kama muathirika wa hicho kitu. Ndio maana unaona watu anajichora matatuu ya muziki manini, yani muziki umekuwa yani mtu anakuwa na imani nao kabisa. Yani sio kama mtu anakuwa labda yule hayuko sawa au kwamba yani akakurupuka. Muziki ni kitu hicho kinakaa kwenye damu na ni kitu ambacho ni kazi kukiacha. Yani ndio maana mtu ambaye anapenda muziki, ili umpe stress zake na maisha yake aanze kuona hayaendi sawa, hana furaha, mwambie haupendi afanye hicho kitu. Yani ukishamwambia haupendi afanye hicho kitu, wewe kama ni mzazi au kama ni mwenzie labda mpenzi wake, ukishamwambia afanye hicho kitu, inawezekana ukawa umempunguzia furaha kubwa anayoipata kutoka kwenye muziki kuliko anayoipata kutoka kwako. Ya, kwa hiyo sijawahi kutamani kuacha muziki kiukweli.
Bana, big time Papa. Bana, tumalize labda cha mwisho ambacho ungependa kusema na Watanzania ambao sasa hivi wanakutizama kupitia FGA TV. Chochote cha mwisho ambacho ungependa kushare nacho ambacho unahisi labda ukishare nacho itakuwa ni poa.
Mimi kikubwa cha kushare na Watanzania nafikiri ni kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Naamini na vitu vingi sana ambavyo sijaviweka kwenye industry ya Tanzania. Nilivyoviweka nafikiri hata robo havijafika. Kwa vitu vyangu ambavyo viko kichwani au vitu ambavyo vimeshafanyika, basi naamini hata robo havijafika. Kwa hiyo tunatamani kufanya vitu vingine vikubwa na watu wape watu chakula cha ubongo, watu waendelee kuenjoy muziki, kwa support yao na namna ambavyo watatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ndivyo wanavyoweza kujiweka karibu zaidi na kupata hivi ambavyo tunatamani kuwapatia. Kwa mimi wakinitafuta mtandaoni papa_tz Instagram hiyo unanipata papa_tz. TikTok nafikiri ni hivyo pia papa tz, Facebook nafikiri ni papa tz pia. YouTube ni papa tz. Ukiwa hapo nafikiri unaweza ukawa unaona kwa ukaribu zaidi kuliko ukakutana tu na nyimbo mtaani. Lakini ukiwa kwenye karibu na peji zangu unakuwa rahisi, unajua kabisa sasa hivi mwana kafanya hichi, kafanya hichi na hichi. Tunatamani kufanya vitu vikubwa, tunatamani kubadilisha vitu. Sisi muziki tumeukuta, Tutauacha, lakini kwa namna vizazi vinavyobadilika tunatamani na sisi kuleta vitu vyetu vipya ya kuacha legacy ili watu wengine nao waje wasikie, waanzie hapo pia kwenda mbele. Yeah.
Bana poa, haina noma. Bana kufikia hapa kama tu sign out, tumepiga story nyingi sana na mwanetu, moja kati ya maproducer noma kabisa kutokea Dodoma Tanzania, anaitwa Papa. Bana nikushukuru sana wewe ambaye bado umeendelea kutuaminia sisi kama FGA TV kukupa kile ambacho ni bora zaidi, na this time around tunakwambia kwamba kwa sababu huu ni mwaka 2025, sisi tunakwambia hili ni chimbo jipya, au sio? Na kama unavyoona mambo yashaanza kuwaka mtaani, tunakukutanisha na watu ambao wewe hujawahi kudhamiria kwamba utakuja kukutana naye. Na leo tu kwenye Top Star tumepiga story nyingi sana na mwanetu huyu Papa, big time kwa kila mmoja. Mimi naitwa Victor Godfrey, ukiniita G the first born pia inakuwa fresh, mashavu ya kutosha na hala za kutosha kwa mwanangu kabisa, naitwa Busungu OG nyuma ya kamera. Bana Papa, Bana big time mwanangu.
Bana, kubali sana ndugu yangu. Karibu sana wakati mwingine.
Bana shukrani.
Yeah, karibu sana ndugu yangu.